Ni katika shule ya msingi ya Bungoma DEB, ikiwa ni siku ya 6 mwezi Januari mwaka huu 2025, siku ambayo shule zimefunguliwa rasmi humu nchini. Tobias Hisa ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Bungoma DEB.
Serikali yetu ilianza kutuma vitabu, textbooks ya Junior 9, mwezi wa 11. We have the school hall yote imejaa vitabu. It is from the hall here ndio sasa supplier anaanza kutuma vitabu hiyo anapeleka kwa sub county. So meaning kwamba within the end of this week kila shule itakuwa imepokea nini? Vitabu. So we are already ready to take off.
Mwalimu mkuu huyo Tobias Hisa amewapongeza washikadau mbalimbali katika shule hiyo kwa ujenzi wa madarasa ya gredi ya 9, akiwemo mbunge wa eneo bunge la Kanduyi Wakili John Makali na rais wa taifa hili Daktari Samoei William Ruto kwa kumpiga jeki ili kujenga darasa hizi ambazo zina wanafunzi takriban 600 katika gredi ya 9 pekee.
Watoto wetu wa Junior 9, tuko na watoto 548 Junior 9. Ningependa kuchukua nafasi hii kipekee kumshukuru ama kushukuru Wizara ya Elimu ama the Government of Kenya. Mwezi wa 10 tulikuwa miongoni mwa shule za kwanza kupewa pesa ili tujenge madarasa ya Junior 9. Pia ningependa kumshukuru mbunge wetu Wakili John Makali. Kupitia kwa CDF. Wakati huo huo tu pia tukapewa shilingi milioni 3. Pia tukaongeza madarasa matatu ikakuwa 8. Our head of state Daktari William Samoei Ruto, rais alitoa shilingi milioni 5 akatupatia. So kwa ujumla madarasa ya Junior 9 tulijenga madarasa 9 ambayo yalikuwa imekamilika kufikia mwisho wa mwezi wa Novemba wa mwaka uliopita huu.
Akizungumza na runinga hii ameelezea kuwa licha ya madarasa hayo kujengwa bado kuna changamoto chungu nzima kama vile ukosefu wa vyoo na baadhi ya madarasa, kwa kuwa shule hiyo ina idadi ya wanafunzi takriban 6,000, jambo ambalo linazidi kumtia tumbo joto.
The only major problem we have now at currently besides classrooms now are toilets. With this large population, our toilets get full all the time and yet they are not enough. I'm still appealing kwamba the stakeholders of this school to help us.
Tobias vile vile ameshukuru serikali kuu na idara ya elimu kuleta vitabu kwa wakati, huku akisema kuwa licha ya serikali kuijali madarasa ya gredi ya 7, 8 na 9, serikali vile vile inahitaji kupeana vitabu zile kuanzia gredi ya kwanza kwa utaratibu wa mtiririko wa masomo.
Huu ni mwaka wa 9 tangu CBC ianze, na tulipokea vitabu vya kwanza vya CBC hawa watoto ambao wako grade junior 9 wakikuwa grade 1. Kufikia saizi hata watoto wa grade 1 wenyewe hawana textbooks all the way mpaka grade nini 5, kwa sababu ya miaka ambayo imepita. And you know the sole supplier of these books ni nini? The government. So ni vigumu sana saizi watoto hata wa grade 1 kupata nini textbooks. You know we have tear and wear. Tunaomba serikali vile wanatuletea junior 9 textbooks pia wa consider kuleta vitabu ya grade 1, 2, 3, 4 na 5.
Sani Matano, Mpakani TV, shule ya msingi ya Bungoma DEB, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.